Hatatoka. Unahitaji kibali ndio uinuke. Utatumia nguvu nyingi sana, unajua. Utaeleza maneno mengi sana. Biblia inasema kwa kibali chako pembe yetu itatukuka. So kibali ndio kinachoinua. Hata baada ya kupata vyeti, hata baada ya kupata mtaji, hata baada ya kupata watu wa kukusaidia, lipa gharama ya kupata kibali ili uanze kuona maisha yako yanapiga hatua, ili uanze kuona unaanza kubadili viwango. Vitu vingine sio lazima uvinunue na hela. Kuna vitu ambavyo lazima ulipe hundi ya kibali ndio uvipate. Kuna maisha ambayo hautayanunua na fedha kaka. Haya maisha lazima usimame kwenye jukwaa la kibali, ndicho kinacholipa viwango vya juu ambavyo Mungu atakupa. Na kuna mtu Mungu anakupa kibali hapa katika jina la Yesu. Namba 2, kibali hukomesha mahangaiko. Favor brings to an end the struggles of life. Miaka yako ya mateso, miaka yako ya kuhangaika itakomeshwa na kibali. Ili uone machozi yako yamefutwa na wewe ucheke kama wengine, na wewe upewe wimbo, lazima kibali kipite. Kibali ndio Mungu anatumia kukomesha miaka yako ya mateso, siku zako ulizolia. Inamaanisha utaendelea kulia mpaka kibali kipatikane. Inamaanisha utaendelea kulalamika na kulaumu mpaka wakati wa kibali. Nisikilize mtu wa Mungu, nitakusaidia hapa. Ni kukosa kibali ndio inayokufungia milango. Nitakuonyesha maandiko. Kukosa kibali kinapopatikana, milango yako na njia zako zote zitafunga. In fact, dalili moja yapo ya kujua kwamba nimepoteza kibali, utaona milango yako imefunga yote.